Mambo vipi Alqaedda?
Mambo poa.
Mzima wewe?
Mimi mzima bwana, japokuwa nazidi kupungua kilo. Unaona, nilikuwa na kilo 76 leo hii na kilo 70. Kusema kweli Kilo zinapungua.
Kilo zinapungua.
Kilo zinapungua.
Ulipokuja uwanjani hapa kabla ya mechi ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa kilo 76.
76. Mchezo ulivyomalizika?
Na kilo 70.
70. Sita zote hizo.
Na sio kama vile kusema kwamba labda sijui na nini, nimepima na kupima kabisa.
Tayari umepima.
Hii sio afya yangu mimi Alqaedda basi. Unaona? Ilikuwa inanifiti vizuri. Tizama leo hii. Naona kusema kweli viongozi wetu watizame sehemu gani ambapo panavuja basi waweze kufanyaje kupaziba. Kusema kwa hatupendezwi, hatufurahishwi na mwenendo wa timu yetu. Timu yetu ni kubwa barani Afrika. Timu yetu ni kubwa Afrika Mashariki na Kati. Hili liko wazi. Leo hii viongozi wetu ndio watakuwa ni sehemu ya kuishusha brand ya Simba. Kwa sababu wao wana macho wanatizama. Kama timu imekuwa kubwa kuwazidi wao, basi waiachie.
Uongozi.
Waiachie. Kwa sababu gani? Simba sisi kama Simba, unaona tumekuwa tunafanyaje? Tunatoleana macho sisi kwa, yani Simba kwa Simba. Bado toleane macho kwamba tumtolee macho mtu wa Yanga, tunatoleana macho. Leo Alqaedda atasema kitu gani? Leo Alqaedda atafanya kitu gani? Unaona? Mimi mpambanaji, naipambania Simba yangu. Unaona? Lakini kwa mwenendo huu hapana. Tunakesha hapa tunakuja kulinda, unaona, sijui siku tatu Tunalinda uwanja, unaona, mwisho wa siku tunafungwa magoli ya ajabu, tena kipindi cha pili viongozi hawajiulizi, yani hamjiulizi tu.
Tunalinda uwanja. Kumbe Alqaedda mnakuja kulinda hapa.
Unaona? Yani sometimes inafanya inaumiza. Unaona, tunahatarisha maisha yetu, miili yetu hii, tukitoka tunaenda nyumbani nini malaria. Kwa sababu tunaipenda timu yetu, tunakuja kuipambania timu yetu. Leo tukirudi majumbani tunaulizwa mmeenda kufanya kitu gani? Mlikuwa mnalinda kitu gani? Mmelinda mmefunga goli 5. Ili Simba ilifika sasa nani viongozi hapa majuzi kati tu hapa. Nani rais wetu wa heshima Mo aliposti kwamba tayari kamati ya washauri watu 21 wa bodi wameshafanyaje? Amewateua hawa hapa. Tunakuja kukutana na dabi ya Simba na Yanga. Dabi ambayo watu 21 wale hata watu wa Yanga wao wenyewe waliwatolea macho kweli kweli. Yani kwa sababu ya dabi tu watu 21. Nasema hivyo na ushahidi kwa sababu watu wa Yanga nakutana nao na tulikuwa tunakutana nao hapa hapa mwanzo mwisho.
Ndio.
Lakini tujiulize watu 21 wale kweli waliwaita kuzungumza nao? Hawajawaita kuzungumza nao. Wamewaacha tu. Sasa tu kama itakuwa ni wanateua watu alafu wanashindwa kuongea nao au kuzungumza nao. Leo hii tunaona klipu zao zinatambaa, zinatembea mtandaoni tu, mara hivi Kaburu anasema hivi, nani Aveva anasema hivi, na nani wa Tabora Aden Lage anasema hivi na wengineo tumeona Azim Dewji yule anaongea, lakini yote kwa yote ni nini? Kwa sababu wao wanaipenda Simba. Unaona? Lakini kama tungeweza kukaa nao wao watu vizuri, Simba nguvu moja ingeonekana, tulikuwa tunatoboa hapa.
Maboresho ambayo mnahitaji Alqaedda ni ya aina gani?
Maboresho yanaonekana ni dhahiri shahiri. Timu yetu kuna wachezaji ni wakubwa zaidi ya viongozi.
Wachezaji wakubwa zaidi.
Zaidi ya viongozi. Wanachokitaka wao ndio kinachokuwa hicho hicho. Kama wachezaji ni wakubwa zaidi ya viongozi, basi watupishe. Simba ni kubwa kuzidi wao. Wao wanaitumikia Simba na wataondoka Simba Sports Club, wataiacha.
Ila Alqaedda mmepoteza mchezo mmoja tu, pengine mngetuliza pressure ili mkae sawa.
Ndio tumepoteza mchezo mmoja ambao ni wa Yanga. Unaona? Yanga ameshatoa, yani kama vile tukishinda kiporo chetu tunalingana nao. Lakini pia leo tumecheza na Namungo. Unaona? Tumepoteza pointi 2.
Tumegawana.
Tumegawana. Unaona? Hapa sisi hatutafungwa. Sisi hatutafungwa. Ila tunatafutiwa draw mbili. Hili naomba ni mashabiki wa Simba walifahamu, waelewe. Hapa tunatafutiwa draw mbili, kufungwa hatutafungwa.
Ndio zitakazonyima ubingwa.
Ndizo ambazo zitatunyima sisi ubingwa. Yanga ataenda kuwa bingwa. Kwa sababu viongozi wanatizama tu, kama wachezaji ni wakubwa waondoke. Chama huyu anacheza chini ya kiwango. Chama amecheza mechi yake moja tu ya dabi ambayo ameperform vizuri ya FA, tunampiga Yanga bao 4-1. Ndio hii ambayo Chama amecheza kwa kiwango chake kikubwa. Mpaka marehemu Asipomo anasema yes, huyu ndio Chama ninayemjua mimi. Sitaki kumbuka kwa enzi za zama za Hans Poppe, ameshatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Lakini tunarudi kwa viongozi wetu ambao wapo madarakani.
Wanaipambania Simba, wanajitoa kweli. Kama wao wanatoa pesa, basi ile pesa siwaume. Kama sisi ambao tunakuja hapa tunalinda, tunalala nje, tunaipambania Simba yetu, tunaumia kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Unaona? Basi na wao waonyeshe Chama kama timu kubwa, basi ondoka. Leo tizama Chama anatoka. Wewe utajua sababu kama ile pale. Kuna mashabiki tena wengine ambao wanamuona Chama kama Chama Mungu. Na hao na wao pia watupishe. Mashabiki ambao wanamuona Chama kama Mungu wao watupishe. Kwa sababu Simba ina wachezaji wengi, imesajili. Muone bwana mdogo yule pale, Chirunda kaingia, kafanya kitu gani? Kafanya kazi kubwa tu nzuri tu. Waaminiwe watu wacheze mpira. Leo hii nikikuuliza beki namba 3 zaidi ya nani? Shabarara.
Shomari Kapnani Hussein.
Mohamed Hussein Shabarara. Simba tuna namba 3 mwingine katika wachezaji wale wote wale ambao wapo sasa hivi hapa. Hatuna namba 3. Wale ambao wapo wa mchongo kwa sababu wanaanza kucheza namba zaidi ya 2 au zaidi ya 3 ndio anaenda pale. Tuna namba 2 tena mwingine yupo bwana Duchu yule pale. Kama hawa watoto tayari wameshatumikia, Shabarara kaa pembeni, wewe sijui kaa pembeni, wache wacheze. Tuna namba 5 timu yetu hii hapa ya Simba Sports tuna namba 5. Mwesema namba 5, namba 5 kama namba 5. Chemaroni na Inoki Inonga wote hawa ni namba 4. Wote hawa sifa zao ni namba 4. Na ndio maana wanakutana juu tu, wanapitisha magoli yanaingia ingia ovyo, hapo hawajiulizi. Wote hawa ni namba 4. Hakuna namba 5. Tukirudi namba 5 ambayo tulikuwa tupo naye kipindi anacheza Inoki Inonga pamoja na nani? Na Babu Onyango. Simba na Yanga hatukupata matokeo. Yanga kwa mwita Onyango babu babu babu. Lakini babu naye alikuonyesha, mtaka nani muone babu wangu, nitawaonyesha babu wangu. Tuliweza kupata matokeo. Leo hii tunasema ukuta wa Iliko. Unaona yule pale na Inoki Inonga, wao wote maball dancer hawa. Watu waonyesha kama sisi tunaweza kucheza mpira mara hivi mara hivi. Leo angalia pale, timu inahitaji kushambulia, namba 4 unakuwa uwe na jicho la kupenyeza mipira. Unaona? Lazima kama wewe kama una namba 5 lazima uangalie kama vile kuweza kupiga counter attack. Lakini timu inacheza tu ili mradi. Kwa hiyo sisi tunaumia, lakini yote kwa yote tunahitaji viongozi wakae na wachezaji wawaambie, na wachezaji na wenyewe pia wafahamu. Unaona? Kama wamekula mlungu, yani wamekula mlungura. Unaona? Wamekula mlungura. Kama mlungura wamekula basi inatosha. Sio kila mechi wafanye wao wanakula mlungura tu. Na watu wengine pia tuanze hata huku chini, sisi kwa sisi wenyewe tunajua. Unaona? Kama viongozi, kuna watu viongozi wamekaa zaidi ya miaka 7. Unaona? Wapo madarakani tu hawataki kutoka. Na wao pia watupishe tu, wakae pembeni.
Shukrani sana Alqaedda.
Asante pia.